Alama Media.
Nyumba ya muziki. Naam, habari yako mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Nyumba ya Muziki. Langu jina naitwa Prince Nandonde. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika kipindi cha muziki siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia kupata mgeni mpya kabisa ambaye naye atatupa ufafanuzi wake kuhusiana na masuala ya usuyo muziki. Dada huyu ambaye yuko hapa studio hivi punde anakwenda kujitambulisha yeye ni nani na anafanya muziki wa aina gani. Karibu hapa studio na Bwana asifiwe.
Amina.
Naam, nina habari ya kutaka kubadilishana mawazo na wewe kuhusu muziki, lakini ndugu watazamaji wangependa kwanza kukufahamu.
Okay, sawa.
Unaitwa nani?
Okay. Kwa jina naitwa Stella Moses, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mama mkufunzi kwa ajili ya mafunzo ya ndoa.
Kabambe hii. Kuhusu ndoa tutazungumza zaidi na nitafanya maongezi na mkurugenzi wangu ambaye pia ni mwanasaikolojia huyu.
Asante.
Nadhani siku moja tutakualika kwa ajili ya kujadili kuhusiana na masuala ya ndoa.
Okay, sawa.
Ndoa imekuwa changamoto kweli kweli, na hapa tuna kipindi hapa kinaitwa Ndoa Barazani. Basi tutakualika ili tuweze kuteta na wewe mawili matatu kuhusiana na masuala ya ndoa. Ndugu mtazamaji, kumbe si tu mwanamuziki, lakini pia changamoto zetu za masuala ya ndoa sasa zimepata mkombozi.
Sawa.
Karibu. Dada, umejinadi hapa kwamba wewe ni mwanamuziki lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya ndoa katika eneo la ukufunzi.
Ndio.
Lakini leo nataka tuzungumzie zaidi kuhusiana na muziki. Historia yako ya muziki wewe ilianzia wapi?
Ya, historia yangu ya mziki nilianzia nikiwa mtoto mdogo sana. Nikiwa naosha vyombo, nikiwa naoga, yani naimba.
Unaimba.
Kwa kiujumla mziki uko ndani ya damu.
Uko ndani kabisa.
Ndani ya damu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa popote pale kama mtu nikikaa naye hivi nakaa naanza kuimba. Nikisikia hata wimbo ukiimbwa roho yangu inafurahi sana. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwamba mimi ni mwimbaji.
Miaka mingi unafanya muziki usio rasmi, lakini baadaye sasa ukajitambua, ukaanza kufanya muziki.
Ni muda mrefu sana.
Umewahi kufanya muziki ambao hauzungumzii mambo ya Injili kabla ya sasa?
Kabla ya sasa sikuweza, ila nilitaka kujaribu, lakini kwa kuwa Roho wa Mungu alikuwa ndani yangu sikuweza kuingia huko.
Ukajizuia.
Moja kwa moja Mungu aliniunganisha na uimbaji wa kwaya.
Naam.
Nilianza pale Mbeya Kati.
Mbeya.
Ndiyo, Mbeya Kati. Nikaja Tunduma hapa, nikaimba pia, nikarudi tena Mbeya Kati, nikawa soloisti pale. Nikawa mwimbaji mzuri, watu walinifurahia kwa uimbaji, hatimaye nikawa nimeondoka hapo.
Naam, kwa hiyo historia yako ya muziki ilianza kitambo, lakini pia umezoea kufanya muziki katika namna tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ni muda mrefu.
Sasa tangu umeanza kufanya muziki mpaka sasa, umewahi kurekodi album au nyimbo kadhaa ambazo pengine sasa nyimbo hizi zinakutambulisha wewe kama mwimbaji wa muziki sasa rasmi?
Ndiyo, nimewahi na nimetoa video ya kwanza iendayo kwa albamu inaitwa Nipe Majibu.
Nipe Majibu.
Ndiyo.
Ndugu mtazamaji, tunayezungumza naye hapa leo anasema historia yake ya muziki imetoka mbali, lakini tayari anayo albamu. Umesema Nipe Nipe Majibu.
Majibu.
Kwa hiyo unaweza kuanza kuisaka huko kwenye social media na maeneo mengine kwa ajili ya kuanza sasa kupata radha kutoka kwa mwimbaji wetu hapa. Unapitia changamoto gani katika mchakato wako wa kufanikisha muziki, kuanzia kwa maproducer mpaka muziki unakufikia mkononi?
Ya, kwa kweli kuna changamoto kubwa sana.
Changamoto ya kwanza katika maproducer, kipindi cha kwanza wakati naianza album, nilikuwa nimeanza kwa sehemu moja sitaki kutaja, ni njema.
Na sio vizuri, sio vizuri
Kwao nilipitia kitu kimoja ambacho ni kitu ambacho kinaweza kikamkurahisha Mungu, kikamuudhi Mungu.
sana.
Kwao hivyo niliamua kuondoka. Kwao nilivyoondoka nikatafuta tena producer mwingine. Producer mwingine hatukuweza kumaliza naye kazi, then aliweza kuondoka kwenda Dar es Salaam. Baadaye nikaanza na producer mwingine tukamaliza kazi, na nilivyomaliza nikaingia kwa video. Pia kabla ya kuingia nilikuwa nimepata changamoto pia ya kifedha. Shetani akanyang'anya msingi. Nikawa ni mtu sasa naanza vipi ili nitoke kwa njia ya muziki tena kupitia hiki kitu nachopitia. Kwa hiyo nikienda hapa labda ni kwa kanisa, ni kwa nani, mtu anakuona kama mtu wa kawaida. Lakini pia nilishuka tena nikaona ni vyema niseme na Mungu. Niliingia nilifunga muda wa siku 3. Nilivyomaliza kufunga nikamwomba Mungu anipatie producer, cameraman, nikaletewa hao watu. Kwa hiyo nilivyomaliza kufunga, mtu wa kwanza kunijia ni kijana mmoja akaniambia, "We mama si mwimbaji?" Nikamwambia ndio. Nikamwambia umejuaje kwamba mimi mwimbaji? Akasema nimekuona. Alafu nilikuona hata kule kanisani ulikuwa unaimba imba. Kwa hiyo kuna yupo bosi wangu mimi anashuti. Yaani kila kitu kinaenda sawa. Nikamwambia hamna shida. Akaambia akanichukua.
Akakuchukua akakupeleka mpaka kwa bosi wake.
Nikamwambia lakini kwa sasa kwa hiki nilichopitia ni kikubwa. Akanambia twende tu. Kwa tukaenda mpaka pale tukaongea, akaambia basi mimi nitafanya nawe video, utanilipa mwishoni.
Ukawa ni muujiza wa Mungu.
Ndio. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo. Nikaondoka siku ya kwanza tunaenda kushuti, akawa yeye ni mtu wa kwanza kutaka vitu vingine, niseme sijui nielezee uhalisia wa mtu kwamba alikuwa akitaka ngono. Lakini pia nikawa ni mtu wa kukwepa. Sasa nikikwepa hatimaye naingia kwenda kushuti, anaweza kaniambia redio nimesahau, nipe shilingi 10,000 nikafuate. Unampa pesa anaenda.
Unaanza kupata kero.
Unampa pesa anakuambia tutashuti kesho wala mara baadaye, subiri. Kwa muda ambao wewe huna muda ya kuimba, labda upo kwenye section ya utafutaji, ndio mtu anakuja, jiandae tuondoke.
Ni kama anatafuta sababu hivi.
Sasa ile jiandae tuondoke.
Ndugu mtazamaji, nimemuuliza hili swali nikiwa na maana kubwa mno. Wanamuziki mpaka mnawaona huko wanakuwa mastaa wakubwa, wanakuwa watu wa kutegemewa. Yani sio kitu rahisi kufikia hizo hatua. Ziko changamoto nyingi sana ambazo wanamuziki hawa huwa wanazipitia. Na habari hizi nimeamua kuzichimbua kwa sababu za msingi tu, ili kusudi na nyinyi maproducer mbadilike, kwa sababu hawa dada zetu wanamtumikia Mungu. Hawa dada zetu hata kama nyimbo wanazoimba si za kumtumikia Mungu, lakini hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawachukulia wanamuziki na kazi za sanaa kama kazi ambazo zinaingizia serikali kipato, lakini pia zinamuingizia kipato mtu binafsi. Anaweza kulisha familia yake, anaweza kuendesha maisha yake, anaweza kufanya mambo mengine makubwa. Lakini mnapokuwa mnafanya vitu ambavyo si vya kibinadamu, hii sio jambo zuri, sio jambo la busara kabisa. Mbadilike producers, sio kitu kizuri. Masikitiko kama haya Mungu hawezi kuyaacha bure, hawezi kuyaacha bure. Kwa hiyo inasikitisha mno. Dada kama huyo amekuja anakulipa, hafanyi kazi bure, alafu unamuhimiza kufanya vitu vingine ambavyo viko nje na makubaliano. Kwa nini? Kwa nini mnafanya hivyo? Pole sana dada.
Asante.
Unajua ni vitu vinavyosikitisha sana.
Ni kweli.
Sasa anyway, hizo ni changamoto ambazo sasa umekuwa ukipitia. Lakini
Alama Media.
hayo yote yakaenda, ukapambana, ukajua ni namna gani unaweza kuyatatua, Na kweli ukaweza kuyatatua, na sasa tumeona sasa una nyimbo kadha wa kadha na unafanya vizuri katika muziki.
Yeah.
Sasa mimi kuna mambo huwa nayasikia. Sasa sijui ni kweli, lakini leo acha tubadilishane mawazo kidogo.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, kuna kitu mimi huwa nakisikia sikia tu. Hivi ni kweli kwamba mtu anayependa muziki, penda muziki kweli na muziki uko kwenye damu yake, ni lazima awe mtu anayejua sana masomo ya sayansi na hesabu?
Ndio.
Wewe kwa upande wako ikoje?
Hapana. Hapana, kwa sababu ni kipaji. Mungu anapokupa ni sawa kama Daudi alivyopewa, hawakumfikiria kwamba atakuwa mfalme. Na hawala hamna mtu alikuwa amemzania. Lakini ilipofika sana wakati Mungu alitoa majibu kwamba mfalme ni Daudi. Na ndio maana aliweza kupigana na jitu kubwa ambaye ni Goliath.
Goliati. Goliati huyu amezua mambo kweli kweli huyu. Sasa mimi nilikuwa tu nikisikia kwamba ubongo wa mziki ndio ubongo wa hesabu. Yaani mtu akiwa anajua mziki bwana, kwa 1 jumlisha 1 3 toa 2, awe ana balaa. Naam, ilikuwa ni namna tu ambavyo na mimi nataka kuthibitisha kutoka kwa watu wenye hisia za muziki. Na kwa taarifa yako wewe unayetazama kipindi hiki, sio kwamba nahoji kuhusu muziki mimi nikiwa siujue muziki. Mimi mwenyewe ni bonge la mwanamuziki, nina uwezo mkubwa sana wa muziki. Sasa unajua hatujakusikia hapa studio, wamekuwa wakijadili huko, naona wanavyojadili sasa, wanasema tu anaimba, anafanya muziki, ni kipaji chake na nini. Lakini je, unaweza kutupa muziki hapa studio? Hebu waimbie wapenzi watazamaji wasikie kutoka kwako, ili wao waweze kutuongezea mawazo kwamba hakika mtu huyu anapaswa kuongezewa nguvu, na aidha kuna watu wataguswa huko waliko, watafanya kitu. Njia za Mungu hazichunguziki baadaye. Karibu uwape vitu wapenzi watazamaji.
Kifo, kifo ni lazima. Kifo, kifo ni lazima. Kifo, kifo ni lazima. Kifo, kifo ni lazima. Hata marafiki kimewachukua, madaktari bingwa nao wamekufa. Wewe kifo hauna huruma. Wewe kifo hauna huruma. Niseme nini mimi? Wewe kifo wewe. Nifanye nini mimi? Wewe kifo wewe. Wengi wanalia sababu ya kifo wewe. Wengi wanalia sababu ya kifo wewe. Wewe kifo hauna huruma.
Sasa hii nyimbo ndugu mtazamaji, si tu kwamba ni nyimbo nzuri, lakini ni nyimbo ambayo pia inahuzunisha sana. Ni nyimbo ya maombolezo hii, na ni moja kati ya nyimbo ambazo nimeshindwa kushangilia kutokana na maudhui ya nyimbo yenyewe.
Ndio.
Kama ungeendelea dakika moja, inawezekana ningemwaga machozi hapa studio, na hii ingeleta simanzi kwa wapenzi watazamaji. Lakini imenijulisha ni kwa namna gani una uwezo wa muziki. Muziki unaanzia kwenye sauti, vocal.
Yes.
Vocal madam unayo. Hongera sana.
Asante.
Ndugu mtazamaji, utakubaliana na mimi, madam ana uwezo wa kufanya muziki. Sasa kwa nini uliamua kuandika nyimbo kuhusu kifo?
Yeah. Kifo nimeweza kuimba kutokana na jinsi watu walivyojisahau kumtumikia Mungu. Hatimaye mpaka kinapomkuta ndo anajua kwamba Mungu yupo. Wengi wameondokewa na wazazi na marafiki, hata mimi pia nimeondokewa na wazazi.
Oh, maskini. Pole sana.
Ko niliweza kupewa kitu kama idea nilikuwa nimekaa nikiwaza, ikaja idea ya wimbo huu.
Mungu akutie nguvu. Wa kifo.
Ndio. Na changamoto, maana wimbo ni endelevu, changamoto ambayo tulikuwa tunaipitia Ya juu ya ulawiti wa watoto na ubakaji wa watoto.
Tena sipendi vitu hivyo mimi.
Hiyo ilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana. Na tulipokuwa tumekutana katika sehemu moja hivi na waimbaji wenzangu, alitokea Lapisi akasema hivi hakuna mtu anaweza akatengeneza kitu kama hiki, kitu juu ya wimbo kuhamasisha watu waogope kufanya vitu hivi kwa watoto, au kuwa hofu na hofu na Mungu.
Mm, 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 mm. Kupata hofu, phobia. Mm.
Kwa kweli mimi nilivyoona vile, nikaona hamna mtu aliyeweza kuingiza kitu kama hiki juu ya ulawiti wa watoto kwa mkoa wa Songwe.
Okay. Mm.
Kwa nikaona nitengeneze kitu kama hiki. Kwa niliweza kutengeneza wimbo kama huu hapa, na nikaweza kutengeneza tena wimbo wa kipindi kile kigumu tulichopitia, kipindi cha corona.
Mm. Mm. Cha COVID-19.
Kwa nayo ile ni wimbo ambao nilikuwa nimeutengeneza
Ah, ile crisis acha kabisa. Corona.
nikauimba.
Tena usinikumbushe. Ile imesababisha taharuki kubwa duniani.
Ni kweli.
Yaani hata unapotaja hapo umefanya mwili wangu umesisimka.
Yaani kweli.
Ah, umezungumza kitu kikubwa mno.
Ile ilikuwa ni tikisa dunia,
Kwa hiyo hii nyimbo pia ni nyimbo ya kuhamasisha watu kurudi katika kufanya mambo mema pale wanapohofia kwamba wakati wote wanaweza wakapoteza maisha yao, lakini wakiwa hawajaweka vizuri ratiba zao, hawamjui Mungu, hawaishi katika ule utaratibu ambao Mungu ameelekeza.
kumrudia Mungu. Yes. Ndio.
Okay, hongera sana, unafanya kitu kizuri, na ni matumaini yangu wapenzi watazamaji popote walipo sasa wataanza kupata picha ya kile ambacho tuna kijadili, na kikubwa zaidi niseme tu kwamba kama una tukio linalohusisha kwa namna moja ama nyingine kupata nyimbo ambazo zitakuweka katika uwepo wa lile tukio kama wimbo ulivyousikia, basi usisite kumtafuta dada huyu kwa mawasiliano ambayo hivi punde tu atakwenda kuyarelease au kuyaachilia ili uweze kunoti au kuandika vizuri mahali na uweze kufanya naye mawasiliano. Lakini pia kama una vitu vingine unataka aje kuhudumu kanisani kwako, ama kuna show ambayo inahusisha kuhudumu, basi anaweza akaitwa kwa ajili ya hiyo mikutano mikubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwingineko kwa ajili ya kukusanya watu wa Mungu pamoja, na hatimaye tutakutana mbinguni tukiwa na furaha. Basi mimi nina furaha sana.
Amina. Asante.
Lakini ulikuwa na jambo gani labda ambalo hukuwahi kushare na sisi? Labda utuambie sasa, okay, kitu ambacho hujawahi kutuambia lakini ni muhimu sana tukakifahamu kutoka kwako. Labda umeona hilo jambo ni la muhimu, lakini naona kuna watu wanatamani kujua jambo dogo kabla hujakwenda kuwaambia. Labda nikuulize, wewe una watoto na umeolewa labda?
Ya, mimi nilikuwa nimeolewa na niliweza kutoka katika ndoa. Najua hiyo watu watajaji sana. Watajaji kwa sababu nilikuwa nimeolewa kwenye tabaka ya Kiislamu.
Ndugu mtangazaji, unaisikia hiyo?
Niliolewa katika, yani kwa tabaka ya Kiislamu.
Ehe.
Ko sikuweza kufurahika kule nilikokuwa.
Au katoka?
Yes, kwa sababu yeye alitaka niingie kwenye dini yake.
Mlikuwa mna conflicts na mvutano wa mambo ya na huyu uje huku na huyu aje huku.
Na mimi namhitaji Yesu, yeye anahitaji Mtume Muhammad.
Ndio.
Sasa mimi nimetoka kwenye Kristo, yeye ametoka kwenye Islamic.
Ndio. Hapo hili ndio likawatenganisha, maskini ya Mungu.
Kwa hilo ni jambo ambalo tuliweza kwamba je, uko tayari kuwa na mimi tuendelee huku? Nikamwambia siko tayari kumkana Yesu.
Sasa kwa nataka uniibie siri kidogo. Wewe ulisema pia ni mshauri wa masuala ya ndoa, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Sasa hivi unaposhauri watu, ukipata mtu ambaye amekwama kwenye eneo kama hilo, unafanyaje? Yaani amepata mchumba anataka kumuoa, lakini yule mchumba wana dini tofauti. Wewe sasa kama mtaalamu wa masuala ya mahusiano, ili unalifanya kidogo sana, alafu tutarudi kwenye hoja yetu ya msingi na hatimaye tuage wapenzi watazamaji. Hebu nipe kidogo, hii unafanyaje? Hii niibie siri tu na hawasikii. Hii unaongea na mimi.
Yani okay. Yani kwa kweli si kitu chema kuchanganya dini.
Yaani nijibu kwa kifupi tu.
Alama Media.
Utasema kwamba aolewe au asiolewe?
Siwezi nikazuia Kwa sababu mapenzi ni kitu kingine kabisa. Siwezi. Lakini kwa mtu mfahamu wa maandiko ya Mungu, kwa
Mimi naomba tuachie, hebu tuache, kwa sababu nilikuwa nataka tu nisikie kidogo, lakini hili jambo ni gumu mpenzi mtazamaji, lakini utapata mambo mengi kama haya kutoka hapa hapa Alama. Naam.
Lakini pia nikisema tukikaa tuanze kuelekezana, kufundishana, najua mwenye akili anaweza akasema kwamba niendelee au niende huku nimfuate Yesu. Maana kwa Yesu ni kutamu sana, ni kuzuri. Kuzuri sana. Lakini pia ndoa, amekwambia ndoa iheshimike na watu wote. Kwa hiyo ina maana ndoa ni takatifu kwa Bwana, alafu ni tuseme mapenzi hayana kabila wala mpaka.
Ili jambo hebu tuliache. Tutazungumza na Dr. Sanga siku moja. Tutamwalika Dr. Sanga. Nataka kuzungumza na Dr.
Sawa.
Sanga hivi punde tu, atakaa kiti hicho hicho.
Sawa.
Nitamtwanga maswali kuhusiana na mambo yanayofanana na haya. Na ukae stay tuned na kuhakikishia na ninakuahidi hivi punde kipindi cha Ndoa Barazani kitakuwa hapa na nitamleta mkurugenzi wa Alama Media, yeye pia ni mtaalamu wa masuala kama hayo, na nitazungumza naye hapa siku moja na tutamsikia kuhusiana na masuala haya. Ni mazito kweli kweli. Naam, una lipi ambalo hujawaambia wapenzi watazamaji kabla hatujakwenda kufikia tamati ya kipindi hiki ambacho hujawahi kuwaambia lakini ungetamani sana kuwashirikisha? Karibu.
Mimi ningependa kuambia kwamba watu wajikite sana kwa Mungu. Maana sasa hivi nyakati zimeisha, dunia inaelekea ukingoni. Muda umeisha jamani. Tumpende Yesu, tutii maandiko yake na tumfuate Kristo kwani Bwana na Mwokozi. Alafu tuwalee watoto katika njia impasayo Mungu, hata wasiiache mpaka watakapokuwa wazee. Maana hiyo ni ahadi kwa Mungu wetu. Mimi nadhani ni hilo ndugu mtazamaji.
Naam, nashukuru sana kwa namna ambavyo umewapa mahusia wapenzi watazamaji na marafiki zako ambao kimsingi wamekuwa wateja wa muziki wako na wanapata baraka nyingi kutoka kwa Mungu kupitia wewe. Sasa hebu waeleze unapatikana kwenye media yoyote, labda YouTube au kwenye miji mikubwa mikubwa kama Instagram, YouTube pamoja na TikTok, labda kwa mfano. Lakini kama hakuna, basi wapatie namba yako ya simu ambayo watakupigia kwa ajili ya mambo mbalimbali ya usuyo huduma baina yenu.
Ya, mimi napatikana YouTube kwa jina la Stella Moses. Ukiandika hivyo utakuwa umenipata, na kwa namba ya simu ni 0682 38 77 74.
Naam, ninashukuru sana. Angalizo tu kwako mpenzi mtazamaji kuhusiana na madam mwimbaji ni kwamba namba yake ya simu ni mahususi kwa ajili ya masuala ya kibiashara, masuala ya huduma na mambo muhimu kama hayo. Tafadhali usije ukawa kama wale ambao walikuwa wakimkwaza yeye pamoja na Mungu wa mbinguni. Basi nikushukuru sana.
Labda ningependa kuongea kitu fulani. Niwahusie watu.
Ulisahau kumbe. Sawa, malizia kwa sababu nyakati zetu zimetutupa mkono sana.
Okay. Yeah, ningependa kuambia yani ndugu zangu mnaotutengenezea nyimbo na watu wengine mnaotusikiliza, maana sio mwimbaji kwamba yeye ni muuza kila kitu, hapana. Ipo kalama Mungu aliitunza kwake ili ikufikie wewe, imfikie na mtu mwingine na nchi mbalimbali na dunia nzima. Ninawasihi, ninaomba mfanye kweli katika kweli, mfanye kazi ya Mungu. Kama mtu anaingia mtu wa Mungu kufanya kazi, basi fanya naye kwa mapenzi ya Mungu, lakini si ufanye kwa njia ya ngono. Kwa kweli mnapoteza vipaji vya watu, na pia hiyo kalama wewe kama producer utadaiwa kabisa, na hata mtu anayekusikiliza kwamba ameshawiwa na amependa wimbo wako, then naomba labda unapeleka kwamba udhamini, mtu anahitaji ngono kwanza, alafu akupatie udhamini.
Atadaiwa.
Hicho kitu mimi nasi sana kama ndugu zangu, rafiki zangu, wapenzi, hicho kitu tukiache mara moja, maana ni chukizo kwa Bwana, tena ni chukizo kubwa.
Ni chukizo kwa Bwana. Asante na karibu tena katika studio za Alama Media. Sisi tunakukaribisha mara nyingine hapa, jisikie kama uko nyumbani.
Asante, asante, asante,
Ulikuwa nami Prince Boniface Nandonde kutoka hapa Alama Media, nyumba ya muziki. Asante na kwaheri. Bye bye.
asante.
Alama.